Akizungumza katika uzinduzi wa filamu mpya iitwayo Pembeni Yangu ya wanakikundi cha Kizimkazi Sanaa Group huko Kizimkazi Mkunguni, Mheshimiwa Haruna amesema amefurahishwa na vijana hao kujishughulisha na kazi za kimaendeleo na wanajiepusha na mambo maovu. Mheshimiwa Haruna, ambaye hotuba yake imesomwa na mwenyekiti wa bodi ya hati miliki Zanzibar, Ndugu Idi Suedi, amesema taifa linahitaji vijana wabunifu watakaoweza kujitafutia ajira wenyewe.
Katika utenzi kuna maombi, Mheshimiwa ameyakubali, ndipo aliponielekeza nije kufanya hivyo. Sisemi mimi kama Idi Suedi, lakini mheshimiwa ameyakubali.
Naye katibu wa sanaa za waigizaji ndugu Salum Stika amewataka vijana wa Kizimkazi kutokata tamaa katika kufanya shughuli hiyo ya kutayarishaji wa filamu.
Sanaa yetu bado tunaitumikia na tunatoa jasho jingi sana kuhakikisha kwamba tunafanya hicho ambacho tunakifanya, ingawa mrejesho wake unakuwa haurudishi hata kile ambacho huwa tunakitoa.
Upande wao waigizaji hao wamesema wameamua kujiingiza katika fani hiyo kwa lengo la kujijengea uchumi na waondokane na ugumu wa maisha.
Kudhalilishwa si vizuri na limepingwa sana hapa nchini.
Fikiria, kwa sababu katika jamii yetu inayotuzunguka kuna matokeo mbalimbali, hususan hayo udhalilishaji wa kijinsia. Wengi wao hapo wadhalilishaji wako tofauti, kwa sababu kuna wengine waathirika na vile kuna wengine wa maradhi mbalimbali.
Katika uzinduzi huo, wasanii hao wameonyesha vipaji vyao mbalimbali walivyobuni. Nikiripoti Fatma Mzee wa ZBC.